Nimesikiliza kwa makini mambo aliyozungumza Polepole, nimetafakari na nimebaini yafuatayo. Nimebaini kwanza, ni mtu ambaye ana chuki kubwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nimebaini ni mtu ambaye anadhani yeye ni mtu wa maana sana kwenye hii nchi, ni mtu ambaye anadhani yeye ana akili kuliko watu wengine kwenye hii nchi. Hiku ni kukosa adabu kwa kiwango kikubwa, na sisi vijana hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwafumbia macho wahuni wa namna hii kama Humphrey Polepole, mtu ambaye amewahi kushika nyadhifa nyingi. Lakini pia nimebaini kwamba hawa wahuni yako mambo walikuwa wameplani ambao walikuwa wanategemea mpaka mwaka huu, mwaka 25 pengine wangefanikiwa kwa kiwango chake. Wamegundua kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali makini, imefanya kazi kwa kiwango kikubwa, na wameona kabisa na uchaguzi huu unakwenda kuisha kwa amani, lakini na kazi kwenda kuendelea. Sasa chuki yao ni nini? Chuki yao walitamani wao ndio wawe sehemu kubwa ya hii serikali. Sisi hatuwezi kukubali kwa namna hii. Lazima tuilinde serikali yetu ambayo inafanya kazi kwa kiwango kikubwa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi unawezaje kusema maneno haya wakati awamu ya sita ndio imekamilisha miradi yote ya kimikakati? Leo treni SGR, Mama Samia amemaliza kazi hiyo. Juzi tumezindua daraja la Kigongo Busisi, Daktari Samia kazi amezimalizia hizo. Miradi ya kimkakati, bwawa la Nyerere, Mama Samia amefanya kazi ile, hatua ile ya 100% bwawa lile linakamilika, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Unawezaje kusema eti ni sawasawa na nyumba isiyokuwa na mwenyewe? Hizi ni kauli ambazo zinatakiwa zipigwe vita. Wana CCM tuko wengi mno, kwa maana hiyo yule mtu tunamshughulikia ndani ya muda mfupi vibaya mno. Lakini jambo jingine, lazima Rais Samia amekuwa ameisimamia, ameilinda amani ya nchi yetu mpaka leo kufika hapa. Wako watu wanataka kutumia migongo mingine ili kutuingiza mkenge kuharibu amani ya nchi yetu. Amani hii italindwa kwa gharama kubwa. Nchi hii mpaka leo ina utulivu hii ni kwa sababu ya CCM imesimamia kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani wakati wote. Watakuja na viajenda ajenda, mara sijui kupitia mara demokrasia imefanyeje, mara sijui haki imefanyeje, lakini tukijua kwamba wanataka kuichokonoa amani ya kwetu, hatuwezi kukubali amani ikavurugwa na mtu wa aina yoyote, tutamshughulikia.